Es Salaam nyumbani kwao pilikapilika za kila aina. Waendesha pikipiki maarufu bodaboda wanaunda kundi kubwa la vijana waliojiajiri huku wakirahisisha shughuli za usafiri katika mji ulio na msongamano wa watu na foleni kubwa majiani. Kundi hili linaguswa vipi na zoezi la anwani za makazi? Hapa ni wawakilishi wa bodaboda wenzao, bajaji, lakini wale wanaotumia magari kwa program tumizi kwa ajili ya kusafirisha abiria na mizigo.
Umuhimu ni mkubwa kwa sababu kuna kazi nyingi unaweza ukafanya pasi na kumbeba abiria mwenyewe, unaweza ukabeba parcel unatakiwa ipeleke. Kwa hiyo kama hakuna anwani inakuwa ngumu zaidi, lakini kama kukiwa na anwani na zimeshawekwa kwenye mfumo hata wa satellite inakuwa rahisi, kwa sababu utaenda wewe mwenyewe utatumia hata hiyo ramani Google utafika kirahisi. Lakini kama hakuna ni ngumu sana, ni changamoto, itabidi usimame unauliza watu mara kwa mara. Ila kama zikiwa zimeshakamilika anwani za makazi inakuwa rahisi tu zaidi.
Hebu kwa mfano sasa hivi mnafanyaje kazi mtu akikwambia kwamba njoo sehemu fulani?
Kwanza ina hasara mbili. Mosi, unatumia mafuta mengi zaidi, sababu unaweza kumuuliza mtu ambaye sio sahihi akakupa direction ambayo ni long, ukaenda ikakubidi tena urudi, ukauliza labda watu watatu zaidi. Kwa hiyo mafuta unatumia zaidi na pia unapoteza muda, ndio hasara yake. Lakini kitu kingine, kama anwani zikiwa ziko tayari, wewe unaenda direct kwenye pointi na utampata mtu kwa muda sahihi na utapoteza muda, na pia hata matumizi ya mafuta yatakuwa kidogo.
Ni zama mpya za kileo. Wafanya biashara wanahisi tofauti gani katikati ya usasa wa anwani za makazi?
Katika biashara, zoezi hili la anwani ya makazi linasaidia mtu kujua sehemu unakoenda, tofauti na ile mwanzoni ulikuwa ukitaka kwenda kwenye mtaa mpaka uwaulize watu na wanaweza wakakupoteza wakakupeleka mtaa ambao sio ambao ulikuwa unahitaji kwenda. Litakavyokamilika hili zoezi itakuwa hakuna haja ya mtu kumwelekeza angalie sijui kibao cha nyumba fulani au nini, unamwelekeza mtaa anafika, kuliko ile kumwambia kwamba angalia kuna tuta, ukishavuka tuta uvuke bamsi ya pili, uvuke bamsi ya tatu, ukate kushoto. Kwa hiyo mitaa itakuwa inaelekeza kwamba niko Agrey, mtaa Agrey na Lumumba, nyumba namba fulani, kwa sababu vile vile na leseni za nyumba za makazi na nyezi zinawekwa. Kwa hiyo ukishafika unafika kwenye nyumba ambayo unahitaji kufika. Katika nchi zote zilizoendelea mtu akiwa anakwenda kwenye ile nchi anaenda na eneo analokwenda na anafika bila haina haja ya mtu yote kumpokea. Tunamshukuru mama sana kwa kutufanyia hili jambo, rais wetu Mama Samia, Mungu azidi kumweka, amefanya jambo zuri ambalo litarahisishia Watanzania kuweza kusafiri bila kutafuta mtu mwingine wa kukusaidia kukuonyesha unapokwenda.
Mzunguko ama mwendo wa magari unayoona inakwenda kuitafuta Kigamboni. Daraja lenyewe linakwambia ni daraja la Nyerere, wengine wakiita daraja la Kigamboni. Ni mahali ambapo Watanzania wanaoishi upande huu wa Kigamboni wanavuka kupitia daraja hili, na sisi safari yetu inakwenda huku, tunakwenda kutafuta jambo moja tu, anwani za makazi Dar es Salaam. Kwa wilaya ya Kigamboni, wilaya ambayo haina umri mrefu sana, kuna mambo ambayo tunakwenda kuyatazama. Zoezi la utekelezaji wa anwani za makazi linaendaje hapa? Tunafahamu licha ya daraja la Kigamboni ama daraja la Nyerere, kuna usafiri mwingine upande wa pili ni ule wa pantoni. Sasa sisi tunapita ama tunakwenda kuifungua Kigamboni kimakazi kwa anwani za makazi kupitia daraja hili. Karibu sana tujiunge na yaliyomo Kigamboni, na wenyeji watatusimulia yale ambayo kwa hakika yatatuchorea ramani ambayo Tanzania imejiwekeza kwayo kupitia anwani za makazi. Mimi ni Esero Mafuru, nashirikiana na mtangazaji mwenzangu Eshe Muhidin, lakini pia mwongozaji wa matangazo haya ni Henry Mbilinyi, bila kumsahau Hamisi Mwege, na ambao wote kwa pamoja tunafanya safari hii tukiandaa yale tunayokwenda kukuonesha katika anwani za makazi ya Kigamboni, sehemu muhimu sana katika kuelekea uchumi wa kidijitali na kutambua yale tunayoelekea kuelekea sensa ya watu na makazi kwa Tanzania. Kigamboni wamejiandaaje? Mguu ni wa kwetu pamoja. Karibu sana tuanze haya.
Tunatekeleza ya TBC1 kama ilivyo ada yetu, tunakupeleka site na site ya leo ni Kigamboni jijini Dar es Salaam. Tumefika mtaa wa Kifurukwe Korongoni A, kata ya Kibada hapa Kigamboni. Tunafika kwenye miongoni mwa miji ambayo imeshapata tayari tamu ya anwani za makazi. Kigamboni ni samaki kwa sababu kuna bahari. Kwa hiyo tumemkuta mama hapa, shughuli inaendelea. Mama, hebu nionje kwanza kabla ya kwenda mbali sana. Nionje samaki kidogo. Mafuta yanafanya kazi yake. Hebu bwana. Watamu kweli kweli. Mama, samaki wanaitwaje?
Hawa wanaitwa tembouzi.
Tembouzi? Ndio mara ya kwanza tunasikia hao.
Hao ndo samaki wa feri changu, hao wanaitwa jamii ya tembouzi. Tunapanga kwa mafungu, fungu buku.
Oh. Fungu lake inakuwa ni buku kama samaki wangapi?
Watano.
Watano. Mpaka nina 200 hapa tayari. Sasa mama, twende kidogo kwenye mahali pa kivuli. Tunajua tunachumia juani afu baadaye tunakuja kulia kivulini. Twende kwenye kivuli kidogo, tuliepuke jua, tuyazungumze ya anwani za makazi katika mitaa hii ya Korongoni A. Mafuta yanafanya kazi yake tayari, baadaye watu kwa ajili ya kula. Tusogee pale kidogo mama, tuzungumze kidogo. Si ndo kwako hapa?
Ndio hapa hapa.
Hebu tupate kufahamu kutoka kwako kwa anwani za makazi. Hebu tupitishe kwenye ukweli wa zoezi hili. Nyie mlishirikishwaje mpaka kupata uelewa kuhusiana na anwani za makazi mpaka ukapata namba ya nyumba yako?
Tumeshirikishwa hapa kusema kama vile tukiwekewa namba na barabara kama hivyo za mitaa kama hivyo, mtu hata mgeni wako akiwa anatoka huko anauliza, mimi nataka kwenda kwa fulani, mtu atamuuliza fulani niko kwenda nyumba namba ngapi? Kama kwangu hapa nyumba namba 10, mtaa Korongoni, ni wepesi kufika.
Naam. Ulichangia shilingi ngapi?
Nichangia 4,000 tu.
4,000. Unaweza kumwelekeza mtu kwamba mimi naishi sehemu fulani, nyumba namba yangu ni ngapi, ukifika hapo utakuwa umefika?
Namuelekeza, anakuja mpaka serikali ya mtaa, akifika pale aangalie nyumba namba 10, atafika nyumbani kwangu.
Kwa zoezi hili kufika, mnaiambia nini serikali ikiwa imeshafika hivi na nyie wenyewe mnaamini kwamba mambo yatakuwa rahisi zaidi sasa hata katika kuelekezana?
Mimi naona vizuri sana. Vizuri sana kwa sababu mtu ni wepesi kumuelekeza mpaka kwako kufika. Hata akiwa mgeni anafika kwa vizuri sana. Mimi naona vizuri.
Mama hapa anakwambia wao ni vizuri sana na sisi tumefika. Endelea kula samaki hawa. Utamu wa samaki. Mama anafanya biashara, ana nyumba yake tayari namba 10. Mambo yanaendelea na sisi tuko site leo, tuko site nyingine kabisa Kigamboni, ni baharini, kwa hiyo samaki ni vitu vya kawaida. Tunaendelea kupitisha kwenye anwani za makazi Dar es Salaam, tuone shughuli inavyoendelea katika maeneo mbalimbali. Endelea kusalia nasi, site bado ni nyingi zinaendelea huko na samaki wanaliwa Kigamboni. Wakazi wa mtaa wa Kifurukwe wamefikiwa na anwani za makazi. Ushahidi wao ni dhahiri.
Sisi binafsi kwetu limechelewa kufika. Wenzetu waliweza kupata hii huduma muda mrefu, na hii inatusaidia sisi. Kwa mfano kama mtu anakuja kwako anakuwa mgeni na maeneo, ukimwambia bwana naenda mtaa fulani bwana, nyumba namba fulani, inakuwa uwepesi zaidi kukufika. Hapa makazi yangu ni mawili. Moja hii nimemchukulia dada yangu. Sasa hivi ni safi kabisa kwa sababu tutaishi kwa amani na uhuru, maana unapofikiwa na mgeni wako hawezi kupata shida tena ya usumbufu, sio kwa nani, sio kwa nani. Akiambiwa namba 15, huyo katua namba 15. Mimi nafikiri serikali izidi kuwa inabuni mbinu ambayo inaweza ikatufanya sisi wananchi tukaishi kwa amani zaidi katika swala zima la maendeleo yetu binafsi. Yaani baada ya anwani za makazi wapo ambao wamepata na wapo ambao wamekosa. Sasa waliokosa mimi naomba wasisitishe, waliendeleze zoezi ili mradi wapate wote, tupate kitu kama hiki. Maana tukipata kitu kama hichi kinatuletea changamoto na hakuna tena kutafutana kwa mwanga wa tochi.
Kwa kweli mimi najisikia furaha sana na nimeipongeza kwa hii jinsi kwamba nahisi kwamba labda Huko mbele labda mtu anataka angalau kupata mzigo au hata mgeni, ukimwambia kwamba niko Korongoni, shuka pale hii Tuangoma Road, ukishuka utapita hiyo barabara. Kwa hiyo hizi namba zitakuwa mtu anaangalia, huyu mama Adelina ameniambia namba 23 hapo, itakuwa rahisi atafika. Kwa kweli mimi nimeifurahia hizi. Napenda kusikia matangazo, niwe wa kwanza, sipendi kuchelewa. Kwa hiyo nawaambia wananchi wawe kama mimi, msipende kuchelewa, muwe wa kwanza, mpata namba, unapata kila kitu. Mimi kwa upande wangu nawaambia serikali, nawashukuru kwanza, kabla nawashukuru, naomba tu sehemu ambazo pia wajafanya hivi, serikali ijaribu tena kufanya, wote tupate namba, kila kitu tuwe nacho, iwe vizuri tu. Unapokuwa na kitu unakuwa na amani. Yalipita magari ya matangazo, kwa hiyo akipita mtu unapenda kusikiliza, wanasema nini, unatulia, unasikiliza. Kwa hiyo ukisikiliza unasema kumbe ni hiki kitu. Mimi walipita na wakapita nyumba hadi nyumba kutuambia kwamba jamani, kutakuwa kuna hivi, mjitokeze, watapita watu kuwapa namba, tunaomba mwape ushirikiano. Hii anwani ya makazi katika ulinzi na usalama mimi naona ni nzuri sana, kwa sababu nitakapokuwa natoa taarifa, labda mimi nimevamiwa, ni namba 23 hapa. Kwa hiyo namwambia kwamba ufike hapa, uje moja kwa moja, hii namba hii ndio itakayonifanya mimi wajue kwamba Adelina anaishi namba 23, huyu ndo ametupigia simu atakapofika, au defender au ambulance, chochote tu, kwamba utakapofika hapa kwangu utaona namba 23, utakuja hapa ndio ametuambia, utatoka kupata ile huduma. Mimi nimefurahia sana zoezi la namba. Kwa sababu hii namba inakuwa ni address nzuri, unapokuwa unakuja kwa kuhitaji chochote tunapata huduma.
Mpaka sasa hivi sijapata namba kwa sababu unajua hili ni zoezi endelevu, ila nipo katika prosesi za kwenda kuchukua namba katika serikali ya mtaa. Hili zoezi ni muhimu sana. Lina faida nyingi sana. Faida ya kwanza, inakutambulisha wapi unakaa, wapi unaishi. Zoezi hili faida yake nyingine, hata mtu atoke mbali kiasi gani unaweza kumtambulisha mtaa wako, nyumba yako, namba. Kwa hiyo ni zoezi lenye umuhimu sana. Either on other side, hata kama mtoto amepotea, anaweza akajitambulisha, nakaa nyumba fulani, mtaa fulani, namba fulani, anapelekwa hadi nyumbani. Ni zoezi muhimu sana sana katika jamii. Kwa sababu zoezi hili faida zake nyingine pia inapata kujua mfano kama mtaa ina nyumba ngapi, ina hospitali ngapi, ina kitu gani, kitu gani. Kwa hiyo inaweza kugawanya huduma za kijamii kutokana na watu ambao tupo katika majumba yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa mradi huu kwa kututambua kupitia kwa mitaa yetu na nyumba zetu.
Mimi nafikiri hakuna ugumu, bali ni maamuzi na elimu namna vile ambavyo tunapatiwa. Elimu ikiwa imekufikia vizuri, ni swala rahisi kama hivi unavyoona, mmefika, mmekuta, nimeweka, nimemaliza, kwa maana niko huru. Sawa. Sasa inategemea na mapokezi ya watu. Ila na imani hamasa imefanyika vizuri na walio wengi wanafahamu, ila kulingana na ugumu wa maisha na utafutaji labda itakuwa ndio changamoto, lakini sidhani kama kuna tatizo lolote. Manufaa ya kwanza, kumependeza. Yaani kwa kweli kunavutia. Lakini la pili, tayari nishakuwa rahisi kumfikisha mgeni ama mzigo yoyote ambaye atanihitaji sehemu nilipo. Kwa location yangu ishakuwa iko nyepesi. Nikikufikishia tu kwamba bwana, nyumba namba 6 Mwembeni Street, mtaa mkubwa Kifurukwe, Kibada, Kigamboni, unajua ufike wapi nilipo. Kwa sababu kama itakuwa majanga ama matatizo, tukizungumzia moto, ugomvi wa mtu na mtu kwenye kuamua maziko, kwa maana yani ni rahisi kwamba sasa hivi bana tuna tatizo moja, watakuja kama ni askari, kama ni fire, nyumba namba 6, mtaa mkubwa Kifurukwe, Mwembeni Street, nyumba namba 6. Ina maana wako tayari wao kufika sehemu husika kwa wakati maalumu. Yani imetusaidia na ishaturahisishia kinamna moja ama nyingine. Kwanza tunatakiwa sisi tulikuwa tayari kuwa mabalozi wa wenzetu, lakini pia tuhamasishane kwa maana hiyo, na isitoshe hata uongozi uliokuwa ndani ya mtaa wetu uko vizuri kwa sisi wananchi wao, kwa maana wanatupambania vizuri, wanatuhamasisha tu. Nadhani ni swala la muda mchache tulitaisha kwa wakati.
Tunatekeleza ya TBC1 bado iko mtaani, bado tuko Kigamboni, Dar es Salaam. Hebu imagine unatokea mtaa kama huu, Chocho za kutosha na haufahamu ufike wapi, umeelekezwa. Kwa mfano mtu anakwambia, umekutana na mtu huko njiani anakwambia ukikuta, kuna watu wanaelekeza hivi, ukikuta pale kuku ambako amekaa ni hapo hapo. Hebu sisi sasa twende kwa mwenyeji wetu hapa tuone anawezaje kutupa yale yaliyomo kwenye anwani za makazi. Hodi. Habari hapa bwana?
Safi, za kwako?
Ni kwema sana. Habari ya Kigamboni?
Safi, karibu sana.
Shukrani sana. Hebu tusogee kidogo hapa tupige mastori bana. Nimepata tabu sana mimi kufika hapa mtaani.
Mtaa wetu mbona mkubwa sana.
Mkubwa sana. Mnafanyaje hapa kuelekeza wageni bwana?
Ukifika hapo unasema karibuni Kempinski. Basi umefika.
Hebu tuambie kwenye anwani za makazi. Mimi naona hapa kuna namba 10 imechorwa kwa mkaa, Kembisi Street. Hiyo ndio nyumba ya namba yako?
Hiyo ndio nyumba namba yangu, namba 10.
Kibao kiko wapi mzee?
Bwana, vibao kweli vimekuja ofisini, lakini nijaribu kufuatilia kwenye huu mtaa wetu bado havijafika.
Mmeambiwa kwa nini havijafika mpaka sasa hivi?
Hakutokana na utaratibu tu. Kwa sababu mitaa iko mingi ndani ya kata yetu ya Kibada. Sasa vimekuja vichache, mtaa wetu bado kidogo tunasubiria, lakini na imani kwa ushirikiano wa viongozi wetu wa mtaa na wananchi vitapatikana kwa wakati.
Hii 10 hii hapa itoke tupate kile kibati. Zanzibar wanasema kile kibati, yani ile nyumba namba ikae hapa, hata akielekeza tu siku nyingine basi tusipate tabu ya kufika kwanza kuulizia mtu naambiwa pale ambapo umemkuta kuku ndipo nyumbani kwa Rama. Sasa kuku hakai muda wote, si anatoka, uelekezaji unatofautiana. Sasa nyumba namba ikiwepo, sinapiga tu simu nakuja mpaka kwa Rama, au naangalia kwenye ramani. Rama bwana, mimi nikushukuru sana. Siku nyingine hapa na shaka kibao kikishakamilika mambo yatakuwa vizuri. Bado tuko site, tunaendelea kukupitisha kwenye zoezi la anwani za makazi Dar es Salaam. Hapa ni Kembisi, mtaa Kembisi, Kifurukwe, Kibada, Dar es Salaam, Tanzania. Tunapita kuangalia umuhimu wa anwani za makazi na elimu kama imeshapenya kwa kiasi gani kwa watu na hatua wanazozichukua kuweka vibati kama vibao kwenye nyumba zao. Tuko site. Tunatekeleza ya TBC1 kama ilivyo ada, tunafika site. Hebu kwanza nijuguze jina la ofisi ya mtendaji mtaa wa Kifurukwe, barabara ya Kibada, ni 461 hii, 17109 Kibada. Hiyo tunaita ni post code hapa Kibada. Tumefika ofisini kwa mtendaji hapa. Sisi wana tunatekeleza TBC 1, tunalo jambo letu katika tunatekeleza anwani za makazi. Twende ndani kidogo tuonane na mwenyeji wetu hapa. Hey, habari ya wakati huu? Uko salama kabisa? Waitwa nani?
Naitwa Zaina Muhidini.
Zaina Muhidini ndo mtendaji hapa pana shaka.
Ndio.
Hebu twende hapa kidogo tupige maneno kwenye anwani za makazi, tuone hapa Kigamboni Kibada wanafanyaje. Kibao chenu kinapendeza sana. Hebu kwanza utusaidie tathmini ya utekelezaji wa zoezi la anwani za makazi kwa hapa Kibada.
Zoezi limekwenda vizuri tangu mwanzo wa zoezi. Tulianza kwanza kwa kushirikisha wajumbe wa mashina, tulikaa nao vikao vidogo kila kwenye shina. Kwenye mtaa wangu tuna mashina 12. Hivyo tulifanya vikao kila shina, tukakaa na wananchi wa hayo mashina, tukawajulisha kuhusu ujaji wa hili zoezi la anwani na utambuzi wa makazi. Hivyo tukawapa elimu kwamba ni zoezi ambalo litarahisisha kutambulika mtu alipo na huduma zile ambazo ni za kiserikali ama zimamoto, labda kuna mgonjwa, hasa ulinzi na usalama, ili mtu atakapopatwa na hilo tatizo basi liweze kutambulika ni nyumba namba ngapi, mtaa gani, ili iweze kupatiwa huduma.
Kwa sasa hivi mnaichukuaje tathmini tangu kuanza kwa zoezi lenyewe mpaka tunapozungumza sasa?
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mpaka sasa kwenye mtaa huu wa Kifurukwe tumefanikiwa kusajili makazi 600 na zaidi, tuseme 650 na kuendelea, na bado tunaendelea na mchakato ili kila mwananchi aweze kufikiwa.
Hebu tuambie, kuna maeneo Vitu ambavyo tumevishuhudia, kuna maeneo tayari wameshaweka namba kama ambavyo ipo hapa ofisini kwako, lakini kuna maeneo, mtendaji, tumeona kuna chaki na mkaa ndio zimeandikwa. Hebu tuambie ni nini kinaendelea, nini kinakwamisha hapa, ama mchakato wenyewe ukoje?
Mchakato uliopo wa wananchi kujipatia hivi vibao, tulipata maelekezo kwamba tutafute mtu ndani ya kata ambaye anaweza kutengeneza hivi vibao kwa kutokana na vigezo vile ambavyo viliainishwa na serikali. Hivyo tulitafuta mtu akatutengenezea na tukarudi kwa wananchi kuambia kwamba vibao hivi vitapatikana kwa sababu iko tofauti. Kuna namba ambazo inaanzia 1 mpaka 9, hii inapatikana kwa 3500. Na kuna namba ambazo zinaanzia 10 na kuendelea. Kama hivi unavyoona hapa sisi tuna 461.
Hiyo ni tatu.
Ndio. Sasa kwenye vile vibao yule ambaye alitengeneza alituambia kwamba ni 4000 kwa 5000. Lakini tulikaa naye kulingana na hali ya maisha ya wananchi wetu, tukaomba afanye punguzo. Hivyo wananchi wanajipatia hivi vibao ambavyo vina namba 2 na kuendelea kwa shilingi 4000, kile ambacho kina namba 1 mpaka 9 kwa shilingi 3500. Kwamba upatikanaji wa fedha umekuwa mgumu kidogo, lakini wananchi wana mwamko na wanavihitaji sana. Kwa hiyo wengine wanawekeza kidogo kidogo, asilimia kubwa wengine wana majengo tu huku lakini hawaishi huku. Kwa hiyo wengine taarifa haijawafikia. Nadhani tutavimaliza tu, vitakwisha. Na kila nyumba mkirudi tena awamu nyingine, nyumba zote zitakuwa na vibao.
Naam. Hebu tupate kufahamu, kila shughuli zina changamoto yake. Katika utekelezaji wa zoezi hili, kuna changamoto gani ambazo nyinyi mnazikumbuka ama mkizifikiria mnasema hapa kazi ilikuwepo?
Changamoto zilikuwa nyingi. Ya kwanza ilikuwa kuna baadhi ya wananchi walikuwa hawakubali hili zoezi, wanaona halina faida yoyote. Kwa unafika, amefika kijana yule ambaye alitakiwa kuweka namba na kuchukua taarifa za mmiliki, anamwambia mimi siwezi kutoa taarifa zangu, wewe ni nani? Kwa sababu tulikuwa hatuwezi kutembea na vijana wote ndani ya mtaa. Kwa hiyo anakataa kutoa taarifa zake. Kwa mtendaji tena ufike uanze kuzungumza naye, japokuwa elimu ilishapita, lakini ndio hivyo, changamoto hazikosekani. Kwa wengine walikuwa wanagoma, anakwambia sioni umuhimu wa hili zoezi, mnaniwekea namba ya nini, ndio mnaniongezea kodi. Lakini tunawaelewesha kwamba hili litasaidia, huduma za kijamii zitafika kwa haraka. DAWASA wapo, wewe huna maji, hujaunganishiwa, unatoa taarifa. Mimi jamani, niko nyumba namba fulani, mtaa wa Mwembeni, mimi sina huduma ya maji, mimi nina mgonjwa. Unapiga simu hospitali, unahitaji ambulance, mimi niko nyumba namba 3, mtaa wa Kembis, basi unapata huduma kwa urahisi. Kwa hiyo tuliweza kutatua hizo changamoto kwa njia hiyo. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni ugumu wa kuwapata wamiliki, kwa sababu nyumba nyingi unakuta zina wapangaji, wamiliki hawapo. Kwa hiyo shida ambayo tunayo mpaka sasa, tuna namba za nyumba, lakini kwenye jedwali lile ziko empty kwa sababu watu hawajakutwa majumbani. Kwa hiyo tunafanya utaratibu kama sisi viongozi wa serikali kuhakikisha kila mwananchi ambaye alipata namba lakini taarifa hajachukuliwa, tuna fomu maalum zipo ofisini kwetu. Kwa hiyo tunaongea na wajumbe, tangazeni kwenye maeneo yenu nani ambaye alipata namba tu hakuchukuliwa taarifa. Wale wamiliki tunawatafuta kwa njia yoyote, ili mradi tuwapate, ili na wao waweze kuingia kwenye usajili. Mimi naomba niseme kitu kwa wakazi wote ama wamiliki wote wa nyumba ambao wako mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, kata ya Kibada, mtaa wa Kifurukwe. Kama unajua kabisa hakuna taarifa zako hazijachukuliwa ama ulikuwa na mpangaji tu pekee umemuacha kwenye ile nyumba, naomba fuatilia ujue kama umesajiliwa ama hujasajiliwa ili uweze kuingia kwenye mfumo na kupewa kibao. Tuna vibao vingi sana viko ofisini kwetu. Naomba chonde chonde hivi vibao viishe kabla hatujaingia kwenye zoezi la sensa.
Mtendaji Zainabu anatoa ni mwito ambao nadhani kwa maeneo mengi kwa Dar es Salaam ambao hamjapata huu mwito, mnaweza kuona umuhimu ulivyo wa kuwa na Vibati ama vibao kwenye makazi yenu. Zainab, hebu tuzungumze kitu kingine. Katika mitaa mingi pia inatakiwa viwepo vibao vya kuonesha mitaa. Tumekuta baadhi ya nyumba kuna namba tayari, lakini mitaa mbona kama iko tupu, zile nguzo tuzione zikionesha.
Tuko kwenye mchakato kwa sababu hii ukiacha mtaa tuna mamlaka ya kata, tunakaa vikao vya maendeleo vile vya WDC. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato, tumeshazungumza na mtu ambaye anatutengenezea hivi vibao. Nadhani wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaanza kuvipokea na kuvibandika kwenye barabara zetu. Ndio.
Hebu kwa kumaliza sasa, ni kama viongozi mnaosimamia michakato hii, dhamana yenu ni kubwa sana, kuanzia huko chini mnapeleka mawasiliano mpaka serikali kuu. Mengi yanatokea huku, na zoezi la anwani za makazi licha tu ya kusaidia zoezi lijalo la sensa, hapa katikati litatusaidia mambo mengi sana, ikiwemo usalama wa maeneo yenyewe. Mnaiambia nini serikali baada ya mchakato huu kufika sasa?
Kwanza kabisa ni shukuru serikali. Ni shukuru serikali, ni shukuru uongozi wa awamu ya 6. Imetusaidia sana kutuletea huu utambuzi wa anwani za makazi. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata tabu sana. Inapotokea mwananchi amepata janga, unakuta huelewi namna ya kumfikia yule mtu. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi na usalama limetusaidia sana, na naamini hata tunapokwenda kwenye zoezi la sensa litatusaidia zaidi. Sidhani kama kuna kaya itaachwa bila kuhesabiwa. Kila kaya itahesabiwa. Kwa kuanza kwa hili zoezi la anwani za makazi inaturahisishia sisi kwenye maendeleo, kwamba kujua mtaa huu kwanza ina idadi ya watu hawa, nyumba namba ziko fulani, tuna mitaa midogo ndani ya mtaa huu labda iko 12, huduma gani zifike, huduma gani hazipo sehemu fulani tuzipeleke. Kwa naishukuru serikali.
Naam, Zainab anaishukuru serikali akisimama kwenye jukwaa la wanawake wanaoanza mizizi ya chini kabisa katika uongozi, kupeleka mamlaka ama kugatua mamlaka na kupeleka kwa wananchi. Zainabu, tukushukuru sana kwa muda wako.
Asante, asante, karibuni tena.
Naam, asante, karibuni tena ndio neno lake la mwisho. Na sisi hapa Kifurukwe wameshamaliza kazi yao hapa kwenye ofisi ya mtendaji, na mitaani kazi inaendelea, na wito umekuwa ni wa wazi sana kwamba wale ambao inawezekana una nyumba Kigamboni katika mtaa huu na wewe unaishi kata au unaishi wilaya ya Kinondoni huko, mwito njoni mchukue vibao, shughuli kamilike. Watendaji hawa wafanye ni kazi kwa amani, kwa sababu zoezi linatakiwa kukamilika kwa wakati ili tupunguze ule muda mrefu wa uendelevu. Sisi bado tuko tunayafanya ya tunatekeleza. Ni mkoa wa Dar es Salaam, anwani za makazi ndio ujumbe wetu tunaoueneza. Tuendelee kufika katika site mbalimbali, bado tuko pamoja nawe, tunakwenda site. Naam, Kifurukwe imetuchorea walau baadhi ya maeneo ya Kigamboni. Zoezi hili lina mseto wa utekelezaji. Tunaufikia mtaa wa Tegeta Pwani, kata ya Kunduchi, wilaya ya Kinondoni, kaskazini mwa jiji la Dar es Salaam. Mwenyekiti wa mtaa huu ni Evodi Rashidi. Yeye na baadhi ya wakazi hapa wanafahamu tamu zijazo za anwani za makazi.
Mimi niweze kusema kwanza naipongeza sana serikali yangu, nakipongeza sana Chama cha Mapinduzi. Tathmini yangu katika zoezi la anwani ya makazi linakwenda vizuri kama ambavyo tumeshaweza kushirikiana na wajumbe, tumeweza kuweka majina ya mitaa yote na barabara zote. Kwa hiyo katika mazingira hayo sasa hivi tupo katika hatua ambayo tunakuja kuhakiki. Kama ukipita hapo ofisi ya serikali ya mtaa unaweza kuona kwenye ubao wetu wa matangazo kuna majina mbalimbali ambayo yamejitokeza katika mitaa. Kwa hiyo nipongeze mamlaka husika kwa sababu kuna Kuna fomu ambazo wametupa kama kuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza. Na kweli kuna baadhi ya changamoto ambazo zimeweza kujitokeza. Kuna baadhi ya mitaa kama ambavyo wananchi wamependekeza majina yametoka vile vile, lakini kuna baadhi ya mitaa ambayo wananchi walipendekeza majina fulani, baadaye wakaja wakabadilisha, lakini katika uhakiki yamerudi yale majina ambayo wananchi waliyakataa. Kwa hiyo mimi naipongeza mamlaka husika kwa sababu ziko fomu ambazo wananchi wameanza kujaza toka juzi. Tulikuwa tuna mkutano wa wananchi na ajenda kuu ilikuwa hiyo hiyo pia, tathmini ya zoezi zima la uendeshaji wa anwani za makazi. Kwa hiyo wananchi mpaka sasa hivi wanakuja kuhakiki ili tuweze kurekebisha hayo makosa ambayo yameweza kujitokeza. Sio kwamba tumechelewa au kwa sababu hawaoni vibao, sio kwamba serikali haifanyi kazi. Kwa maelekezo ambayo tumepokea sisi kutoka katika mamlaka husika ni kwamba kuna mkandarasi ambaye anasimamia hili zoezi kwa Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo sasa tuko kwenye hatua ya kuweza kuhakiki majina. Baada ya hapo, mkandarasi ambaye ameweza kupitisha anakuja kuchukua tathmini ya mitaa mingapi ambayo tayari imehakikiwa, na majina yapi na barabara ngapi ambazo tayari zimeshahakikiwa ili aweze kwenda kutengeneza hivyo vibao. Kwa hiyo muda si mrefu vibao vitakuja mitaani kwetu, na tutaanza zoezi la ubandikaji na malipo yake yatakuwa yanakwenda kwa alfabeti. Kwa hiyo wanaanza shilingi 5,000, vitafika havitazidi shilingi 15,000 kutokana na idadi ya urefu wa majina, lakini na idadi ya namba, kwa sababu tofauti na mtu atayepata namba 1 na mtu atayepata labda namba 100, gharama zitakuwa tofauti kidogo, lakini hazitazidi 15,000.
Ya, tunashukuru serikali yetu ya mtaa kwanza ilitupa taarifa na wananchi wote kwa ujumla, ikafika hiyo na wakatupa namba zetu. Tunashukuru, tunaziona kwenye milango yetu. Ni baraka vile vile. Sisi tunaanza kutambua nyumba kwa jina la mtu anaishi pale. Anaweza akawa ni mwenye nyumba au asiyekuwa na mwenye nyumba, lakini tumekuwa tunazitambua zile nyumba kutokana na anaishi pale. Lakini sasa hivi tukipata hizo namba, moja itarahisisha ufikaji wa habari, labda kama ukiwa unatumiwa wanasema mzigo, barua na nini, watakufikishia kwa urahisi kwa sababu watatambua ni nyumba namba fulani. Na ukiwa na mpangilio mzuri wa namba kama hizo, ukishafika namba 23 mfano na unaitafuta namba 27, kwa hiyo utajua hii ni namba 23, nikiendelea nyumba 1 2 3 4 nimefika namba 27.
Tukipata vibao itakuwa vizuri kwa sababu changamoto ya mkaa ama makapeni zinafutika. Mpaka sasa hivi kuna nyumba nyingine ambazo namba zishafutika, namba hazionekani. Kwa hiyo ndio changamoto pia ipo, lakini ingetoa vibao itakuwa endelevu, na maana itakuwa hazifutiki. Tunashukuru serikali kwa Mheshimiwa wetu Rais Samia kwa hili alilolitoa, limetupa mwangaza na watu walikuwa na mwamko ili walilotuletea. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa hilo.
Hello Kimara, habari Temboni. Ni kwema hapa kata ya Saranga. Huku ni vibao vya mitaa na nyumba za namba zikijidhihiri makazini. Hebu tuwasikilize wakazi wa mtaa wa Kilimahewa na Saranga.
Yaani kwa kweli katika mambo ambayo napongeza serikali yetu ya awamu ya sita ni kuboresha anwani za makazi, kwa sababu sisi wakazi wa Kimara huku, unajua maeneo yetu ni squatter, yalikuwa hayajapimwa. Yaani maeneo yetu sio rasmi ya kupimwa kama ilivyokuwa Magomeni na maeneo mengine. Kwa hiyo ni shida. Yaani kumwelekeza mtu kumwambia niko njoo Saranga. Saranga ni wapi? Shuka Temboni, sichukua pikipiki, kata mkono wa kulia kuna daraja, ukivuka kuna mlima. Yaani ilikuwa ni shida. Kwa hiyo kupitia vibao hivi, kupitia mitaa hii na upimaji huu, kwa kweli sasa hivi tunakwenda kwenye Tanzania mpya. Nasema ule ukweli, kwa sababu lazima tuseme ukweli kwenye mambo ya msingi kama haya. Kwa hiyo napongeza sana serikali yetu Ya awamu ya sita, swala la makazi ni muhimu, na najua tunaelekea pia kwenye mambo ya sensa, tuhesabiwe. Basi Mheshimiwa Rais na serikali yake wajipange kwa ajili ya kutuletea maendeleo. Tuko kwenye right track. Unajua kuna mambo mengi tunafanya kwenye maisha yetu kila siku. Tunakwenda kwenye mabenki kukopa mikopo, tunakwenda kwenye maeneo mbalimbali vikoba wakina mama na kadhalika. Unajua addressing ni jambo muhimu sana. Kuna mtu ukimuuliza leo hii kwamba wewe unakaa mtaa gani? Kwa mfano huku Saranga, sisi wote tunasema tunakaa Saranga. Kwa sababu gani? Tuna jina rahisi ni Saranga kwa sababu ni jina ya mtaa na serikali ya mtaa ipo na kata. Lakini Saranga sio kweli. Saranga Kilimahewa, Saranga mtaa wa Twiga, sio Saranga mtaa wapi? Specifically kwa unafanya addressing ya mtu ajue kabisa wewe uko sehemu gani. Kwa hiyo kwenye mambo ya mikopo, kwenye mabenki, kwenye mambo ya tunanunua viwanja, tunafanya planning, mambo ya kutaja majina ya eneo, na sisi tumechelewa kimsingi. Kwenye nchi nyingine zote ndio watu wanaishi hivyo. Ukienda Mozambiki leo au South Africa, unakwenda mpaka kwenye nyumba ya mtu kabisa kwamba bwana hapa huyu anakaa mtaa fulani, nyumba namba fulani, uange kuuliza mtu. Kwa hiyo mimi nasema kuna faida nyingi, naweza nikawa sio mzuri sana kuzitaja, lakini kwa kuanzia nimesema hizi chache, naamini ni faida muhimu sana kuhusu anwani za makazi. Na nipongeze na pia niombe wenzangu wengine wengi. Kuna watu wakati wa zoezi linaanza waliona kama vile usumbufu. Tunagongewa kwenye nyumba, tunaandika kwenye milango, wanaandika simu mtaa gari gani na kwa chaki. Wakaona kama vile usumbufu, lakini mchakato wote wa maendeleo una njia za kupitia. Leo hii ukijenga barabara, lazima kuna watu watabomolewa, njia mtafuta diversion, lakini mwisho wa siku faida ile barabara ni kubwa. Kwa hata hii zoezi lilianza katika hali ambayo watu wengine wenzetu wengi hawakulipokea vizuri, lakini mitaa kutajwa, kupangwa mitaa namna hii ni jambo zuri ambalo faida zake ni kubwa, huwezi kuzielezea. Kwa hiyo mimi nirudie tena kwa kweli kupongeza serikali yetu, serikali ya wananchi sasa, kwa sababu inakuja kwenye mambo ya mtaani kabisa kwa vitendo, wala sio maneno mengi. Niwapongeze Mheshimiwa Rais, nipongeze serikali, na tuko pamoja naye kwa ajili ya kuhakikisha tunasonga mbele.
Ni tunampongeza kweli bi mkubwa rais wetu, tunampongeza sana kwa mambo kama haya. Enzeni ni zuri zoezi ambalo linaweza kufanya mtu kumwelekeza sehemu kutoka sehemu nyingine mpaka kufika sehemu nyingine, kutokana na hizi namba ambazo umetupatia. Hata ukitaka kupata usafiri kwa urahisi unaweza ukapata kumwelekeza mtu kwamba njoo sehemu fulani na nyumba namba fulani. Hiyo kidogo inasaidia kufanikisha swala likawa jepesi zaidi katika mazingira.
Manufaa yako mengi sana kwa ujumla, ni mapana mno, lakini kwa kifupi ni vitu ambavyo vinaleta kwanza kabisa ni maendeleo, maendeleo katika nchi, kwa maana tunatambulika sasa kwa ngazi tofauti tofauti kuanzia mtaa mpaka juu taifa, na vile vile ni vitu ambavyo vinafanana na kama sisi hapa tuko ni wakazi wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni eneo kubwa, ilikuwa inasumbua zamani, anakuja mgeni unamfahamisha pita chini ya mwembe, utakuta mwembe pale. Sasa ilikuwa kidogo haileti picha nzuri kama ni mji wa Dar es Salaam, jiji kubwa la kibiashara, anakuja mgeni unamfahamisha njoo pale utakuta kuna mwembe, hapo ulizia pale kwa chifu, haipendezi. Kwa hivyo hii inasaidia mambo mengi mengi, ikiwemo ni utambulisho wa mtu na kumjua mtu anapoishi, ili kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Sisi kuhusiana na hili swala la anwani ya makazi, kwanza kabisa tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ame address haya mambo kuwepo, kwani anaturahisishia hata unapokuwa na mgeni unamdirect kwamba njoo mtaa fulani Saranga, sio mtaa tu, pia na namba, njoo nyumba namba fulani, basi yule mgeni anakuja direct bila kubabaika, tofauti na hapo mwanzo alikuwa labda unamwelekeza mtu anashuka sehemu fulani, mara aende hapa, mara aende hapa, kwa hiyo kulikuwa na mkanganyiko kidogo. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, anwani ya makazi imerahisishia watu na pia namba zimerahisishia watu. Ili tunampongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu ambariki.
Mitaa ya kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni, hakuna mawazo ya kuchosha juu ya miundombinu ya anwani za makazi. Hatua zilizochukuliwa zinajitetea kwa mitaa kama Ghana, Nigeria na vibao kwenye majengo yake.
Tunaendelea kuyafanya ya tunatekeleza, na anwani za makazi ndio zoezi ambalo tunalimulika kwa mkoa huu ambao tunaweza kusema ndio mwenyeji wa watu wengi zaidi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakutana na mwenye dhamana ya mkoa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, kuyazungumza ya utekelezaji wa zoezi la anwani za makazi kwa kina zaidi. Mkuu, karibu sana na tufahamishe ya tunatekeleza katika mkoa wako kuhusiana na anwani za makazi. Hebu kwanza tusaidie kupata tathmini ya kina kuhusiana na Dar es Salaam mpaka sasa hivi mnaweza kujipima katika uga gani wa utekelezaji wa zoezi la anwani za makazi?
Kwanza ni washukuru TBC kwa ufuatiliaji wa jambo hili katika operation hii ya anwani za makazi. Nimepokea taarifa ya kutoka wilaya zote na kwamba zoezi la kwanza tulifanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100, na awamu iliyofuata sasa ni kuweka alama kwa maana ya nyumba, mtaa na barabara. Na kama unavyoona hapa ni kwamba tuko katika kibao kwenye barabara hapa ya Lumumba, na kwamba kwa Dar es Salaam ni wastani wa asilimia 56.6 tumeshafanya zoezi la kuweka alama za kwenye nyumba, barabara na mitaa. Kama ulivyosema, Dar es Salaam ndo uso. Kwa hiyo tunataka zoezi hili tulifanye vizuri kwa asilimia kama tulivyofanya zoezi la kwanza, na ili tulikamilishe vizuri. Kwa hiyo mikakati tuliyoiweka leo, moja, tunataka sasa kufungua karakana kwa sababu vibao hivi vina gharama yake. Mkakati wa kwanza, tutaomba wadau watusaidie material, kama ni vyuma, kama ni hayo yanayotengenezwa kwa plastiki au ni nini, tuwaombe wanaotusaidia rangi. Tutatafuta vijana kila wilaya, wawe wa VETA, wawe gereza la ufundi, kutuandikia vile vibao ili tuvizalishe vingi zaidi. La pili, tumeomba mabenki, kama kuna vibao sample nimevionyesha chini pale, unaandika NMB, unaandika CRDB, unaandika NBC au benki yoyote ile. Lakini makampuni ya simu, njoo tuambie, mimi nitafadhili vibao 2000 vya nyumba au vya mtaa au vya wapi, alafu tunakupa kanafasi pale unaandika, unaweka nembo yako. Lakini la tatu, tumeagizana kwenda kuhamasisha wananchi. Vibao vipo vya shilingi mpaka 3000, 4000. Tuwashawishi wananchi kwamba una nyumba nzuri ina geti, lakini unataka uandike kwa mkono, tumia kibao hiki cha shilingi 3000, 4000. Tuwashawishi ili waelewe. Tunataka tuwashawishi waelewe umuhimu wa address na uonekane. Hata mtu akifika, usiwe tu na address yako kwamba nina anwani ya makazi lakini naijua mie tu, lakini swala ni kuonekana. Kwa hiyo tumeweka mikakati hiyo. Kwa hiyo pia tunataka maeneo ambayo yana migogoro tusiweze kuweka, tusiwape watu anwani za makazi. Mtu anakaa katika maeneo hatarishi, kuna eneo lina mgogoro na hayuko pale kisheria. Kwa hiyo ukimuhalalisha ukampa anwani ya makazi, maanake serikali umehusika katika kutengeneza huo mgogoro. Kwa hiyo mimi naamini zoezi hili kwa mkoa wa Dar es Salaam tutalifanya vizuri, na nitoe wito sasa kwa wananchi kuelewa umuhimu wa anwani za makazi ambazo zitatusaidia sana katika dunia hii ya utandawazi, watu kukufikia wewe kupata huduma zozote zile unazohitaji kwa urahisi, iwe zimamoto, iwe kitu chochote, uhalifu, maana yake utaonekana, utakuwa katika eneo ambalo unasomeka vizuri. Kwa hiyo kuweka anwani ya makazi, kuweka kibao kwako, wewe ni mdau namba moja wa kupendezesha nyumba yako, wewe ni mdau namba moja wa kushawishi watu kufika sehemu yako kwa haraka. Kwa hiyo sio tu agizo la serikali, ni wewe mwenyewe ulione kwamba wewe ni sehemu na ni mdau mkubwa na unafanya kwa ajili yako. Kwa hiyo kama unao uwezo wa kukusanya kodi, una wapangaji katika nyumba yako wanakulipa kodi shilingi 3000, 4000 ni kitu kidogo sana, ukapata kibao kizuri. Ndio tumekubaliana, twendeni tukakutane na watu wenye vitu wa mitaa, twendeni tukakutane na mabalozi, Tuwashawishi wananchi wetu waelewe umuhimu wa anwani za makazi.
Na umetaja kwamba asilimia 56 mmefikia mpaka sasa hivi.
Ndio.
Pengine mmejiwekea deadline kwamba mkamilishe hadi asilimia 100 ndani ya muda gani?
Ikifika mwisho wa mwezi tuwe tumefanya hata tufike asilimia 100, na ndo kazi tuliojiwekea. Ndio maana nakwambia tunaenda kufungua karakana. Ndio maana nawatangazia wadau kwa matirio yale tutakaoomba. Sisi hatukuombi hela, tupe matirio hayo, tupe rangi, tutatafuta vijana wazuri wa VETA, vyuo vya ufundi hivyo, watu chuo nani wa magereza wa ufundi, vijana wetu katika halmashauri watuandikie viwe katika ubora. Ndio mpango wetu
Kwa upande mwingine, hapana shaka hilo ni hakikisho kwamba wale walioandikiwa kwa mkaa wengine chaki, zoezi hilo litakuwa likikamilika, tutaondokana na mkaa na chaki kwenye majumba.
kabisa, kwa sababu nasema huyo aliyeandika kwa mkaa, kampeni inayoenda sikuenda kumshawishi umuhimu wa anwani ya makazi na ionekane mkaa utafutika, kumshawishi kwamba kibao hiki ni shilingi 2000, kibao hiki ni shilingi 3000, na wewe unachofanya sio kwa utii wa serikali, ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Wewe ndio mdau namba moja wa kuhakikisha nyumba yako inasomeka, na ina faida nyingi nyumba yako kusomeka, na kila mmoja akaona, aha, nyumba inayosemwa mbona hapa ni 205, kwa nini kule kuna 210, hapa mbona haisomeki? Kwa sababu hujaandika. Kwa hiyo unatakiwa usomeke. Kwa hiyo tutakushawishi, na ndio maana tunakuja na kampeni ya kuhamasisha kupitia mabalozi, wananchi wetu mtaani waelewe umuhimu wa anwani ya makazi. Mimi nitumie fursa hii kuwaambia wana Dar es Salaam kwamba kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa muda mrefu tumekosa fursa mbalimbali katika kufanya application mbalimbali, iwe katika masomo, iwe katika kazi, iwe katika biashara. Fursa hizo amezirejesha Rais Samia kwa kuamua kwamba Tanzania tuwe na anwani za makazi, na sisi tunakuwa sehemu ya dunia hii, tutasomeka. Kwa hiyo ni waombe wananchi, kuna fursa nyingi sana ambazo tutazipata kupitia anwani za makazi. Kama nilivyosema, swala la biashara, swala la usalama, masuala mengi yao ya zimamoto, ya kibiashara, utapatikana kwa haraka. Lakini ni wajibu wetu pia kupokea zoezi hili, kulifanya la kwetu, kwa sababu wewe ndio mnufaika namba moja. Nyumba yako ikisomeka, namba yako ikaonekana, umerahisisha wageni wako kufika, umerahisisha kufanya biashara, umerahisisha kuita usafiri unaoutaka katika nyumba ambayo utakuwa umeandika, umerahisisha kila kitu. Kwa hiyo mbali ya kusema ni zoezi la serikali, lakini wewe lipokee kama wewe ndio mdau namba moja, unatakiwa uchangamkie hiyo fursa na kuhakikisha una kibao kizuri, na inawezekana. Kwa hiyo tunataka tuwashawishi, na ndio maana tunakuja na kampeni ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kila mwananchi anaelewa umuhimu huu na yeye mwenyewe kwa ridhaa yake aweke kibao kizuri.
Naam, ni Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ametupitisha kwenye anwani za makazi. Umesikia mkazi wa Dar es Salaam, kama pale nyumbani kwako unaona tu chaki na mkaa ama wameandika tu kwa chaki, hujapata kile kibati ama kibao, basi mchakato wenyewe ndo huu. Kwa hiyo ni kujiandaa tu kupokea na kushirikiana na serikali yenyewe ili kuhakikisha kwamba unakuwa na anwani yako inayotambulika na uwe ufanye mambo mengi ya biashara, kujilinda mwenyewe, lakini pia masuala mengi ambayo yatakuja na faida lukuki za anwani za makazi. Macho ni kweli, Waswahili husema, ya mioyoni ni hazina. Utekelezaji zoezi la anwani za makazi pasi na shaka, kama ilivyo kwa maeneo yote nchini, ikikamilika kwa asilimia zote kwa kuweka miundombinu, litazaa usasa ambao dunia inauhitaji na Tanzania ikiujongelea. Karibu Mzizima, karibu mjini Dar es Salaam. Kwa nguvu ya anwani za makazi na postcode, pasi na shaka wageni kutoka mikoani na nje ya nchi wataepuka kutapeliwa kwa kuzungushwa na wajanja wa mji walengao kupata vya haramu kwa kutumia uwenyeji wao. Hakika ukifika kwa Bibi Nyau, pita kichochoro chenye mtaa wa majitaka, pinda kulia, nyosha hapo kwenye kibanda cha mkaa, kisha mkabala na hiyo nguzo ya umeme utaona nyumba ya geti jeupe. Ivuke, ingia mtaa wa pili kushoto, iache hatua mbili hiyo saluni ya Mwantakaje, tembea mita 40 mbele, utanikuta nikupokee. Vyote hivyo Vitazikwa kwenye kaburi la sahau.